Ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji wa Masifa TV popote ulipo, karibu katika kipindi cha MD7 ambapo uko nami Dr. A Sauti ya Dhahabu. Na leo ni mengi ambayo yanajiri katika entertainment yetu hapa nyumbani. Tumefahamu vitu vingi vimepotokea. Dr. A nikasema kwamba kuna watu ambao sisi tumekuwa nao kwenye entertainment yetu wameenda mbali zaidi. Katika yote ambayo yamekwenda kujiri hapa nyumbani, leo tumeona tuishi naye Emoda Pap. Leo bwana nimemvutia waya Emoda Pap, tumsikilize atatuambia kitu gani. Hello.
Wanapiga tena unakata, unapiga unakata. Yes, hello.
Emoda Pap.
Na
Vipi ndugu yangu?
safi, sijui nyinyi mkoje huko.
Sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli, labda za kwako siku nyingi sana bwana, tumepoteana kwa kiasi fulani.
Yeah, kwa sisi tuko salama wasee, tunamshukuru Mungu. Kidogo tunaendelea salama.
Vipi USA, mambo yanaendaje bwana?
Yeah, huku mambo ni mnyama tu, tunamshukuru kabisa Mungu. Tunapambana na maisha mapya haya, anasema maisha mapya anatakiwa kupambana.
Okay, ni kwamba leo nafikiri kupitia Masifa TV tumeona kidogo tukutafute, tupige mastori, tuzungumze mawili matatu kuhusiana na masuala ya entertainment, yale ambayo yanajiri, lakini pia mashabiki ambao wamekumiss kwa muda mrefu labda waweze kusikia sauti yako kupitia MD7 ya Masifa TV.
Yeah, sawa.
Okay, kwa kuanzia kabisa ni kwamba nafikiri mashabiki wanadai kidogo kumekuwa na ukimya mwingi sana, ukizingatia kwamba mara ya mwisho bwana kuona umetoa video official kabisa ilikuwa tarehe 27 Mei mwaka huu, ambapo umemshirikisha Queen Z Queen katika bebe ile. Mpaka hivi sasa kidogo kumekuwa na muda mrefu sana bila kuachia kazi. Sijui shida ni nini, mipango iko vipi kuhusiana na hilo?
Mipango siwezi nikazungumzia sana kuhusu mipango, lakini ngoma zipo, ngoma zipo na nadhani leo nitaachia moja kuwa kama cream, kwa hiyo ina maana itakuwa upcoming ambayo itatoka Friday, hiyo next Friday, yani hii Friday ambayo tupo ya hii Friday, I mean like hii Friday tuko nayo ndio wiki ambayo ifikie
Next Friday ya wiki hii, eh?
ya Ijumaa, itakuwa Ijumaa majira ya huku ya jioni
Okay. Okay. Kwa hiyo leo tupo tarehe 18, ina maana itakapofika ninafikiri itakuwa tarehe kama 22 kama 21 hivi.
ya 22 ya kitu kama hicho.
Okay. Bana, labda hii ukimya huu au kwa muda huu, maana ukizingatia kwamba hapa nyumbani kidogo kipindi bado hujabadili makazi, ilikuwa ni ngumu sana kukaa muda mrefu hivi bila kuachia kazi. Sasa baada ya kubadilisha mazingira kidogo ile imetokea. Sasa watazamaji wangetaka kidogo kufahamu hii inatokana nini mara nyingi sana kwa wasanii wengi wanapoenda labda USA au nchi yoyote ile tofauti na hapa, kidogo huu ukimya umekuwa kidogo ukitokea kwa kiasi fulani.
Ya ukimya unatokanaga na mazingira. Kwanza ni mazingira ambayo hukuyazoea before au hujawahi kuyaishi before, kwa hiyo unakuja kuishi mwanzo.
Okay.
Inatokana na hiyo, sio tu kwamba ni kwangu, hapana.
Okay.
Ndio maana mimi nimepuuzia kuachia. Kuna ule ukimya ambao unakuta mazingira hayajaandaliwa kwa sababu yako, nikimaanisha hakuna studios, kuna mashooters, na labda studios zinaweza zikakuwepo, wewe bado ni mgeni huku, lugha ikakushinda kuongea na wale wahusika.
Okay. Ndio. Okay. Ndio.
Utaongeaje na producer huku? Producer ni Mwamerika, alafu wewe hujui Kiingereza, gumu.
Okay.
Bado unafika tena unaangalia huku uletwi na hela, una ukifika huku kurekodi inahitajika hela.
Okay. Okay.
Sawa, umeelewa, una uelewa wako baadhi, lakini anakwambia hapa kurekodi kunahitajika kiasi fulani cha hela.
Ndio. Okay.
Aya.
Unakuta kuna ugumu wako wewe kufanya kazi hiyo sehemu.
Okay.
Huku sisi hatujambo na tuko sawa, na naelewa ugumu ni huo hivyo tu navyoelewa mimi.
Okay. Okay. Labda kupitia wewe mashabiki nafikiri watafahamu vitu vingi sana baada ya interview. Kuna tumekuwa na wasanii wengi sana ambao tayari wameenda Marekani, Uingereza, Australia, Kanada na kadhalika. Haijalishi inatokea labda kwa mfano mtu amekuwa na muda mrefu. Tulikuwa na wasanii kibao hapo nyuma kina Mandeblo, akina jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi pale pale SUS, yani wasanii kibao sana wametangulia huko na wengi wamekuwa na muda mrefu kama miaka 8, miaka 6, miaka 7, lakini hakuna utofauti. Ina maana ukiwa umekuwa ni ule ule. Walikuwa wamekuja moto kidogo kina Mandeblo na kina Martin Classic, lakini nao kidogo kwa wamepoa. Sasa hii kidogo mazingira yanakuwa na ugumu kiasi gani kupelekea labda ili kuwa na mwendelezo? Okay. Pamoja kwamba umesema kwamba kwako kidogo umekuwa umepuuzia, lakini kwa wengine inakuwa iko hivyo. Shida inakuwa ni nini mara nyingi?
Yeah, safari zinatofautiana hatua zake.
Ndio.
Kuna wanaokimbia na kuna waenda pole.
Okay.
Yeah, kama walikuwa wanakuja moto na vipi, ilikuwepo inatokana na ile vibe ambayo walikuwepo nayo. Unajua vitu vingine vinaua vibe, na vitu vingine ambao wasanii wa hapa wengi wao walikuwa wanatumia, sio tu wanatumia ni ile kwenda na promotion alafu unatumia hela nyingi.
Okay.
Huku video zinashutiwa, video karibuni ninavyofuatilia video zao ni za gharama, kwa zinawaspendi angalau ni nusu ya hela anazozitumikia kwa miezi, sio kwa mwezi, kwa miezi.
Okay. A lot of money. Okay. Okay.
Unakuta na shuti video ya dola 2000, 1800.
Okay.
Kutokana na ukubwa wake na ile size ya jina alionalo na zile trending, inamfanya azidi kuongeza ujuzi, I mean like azidi kuongeza uwezo wa kushuti video vya viwango vya juu ili mradi azidi kuonekana bora.
Ndio. Viwango vya juu. Ndio, ndio, ndio.
Ya, kwa vile anavyozidisha viwango ili mradi aonekane bora, ndo anajikuta anapoteza sana. Alafu kuna muda akija kugundua anapoteza, anaacha kabisa kupoteza, na ndo hapo nyinyi mnasema anazima.
Anazima. Okay.
Kuzima kwake kuzima ni kule kwa kutokusikilizwa sana, kwa sababu na sisi ambao tumekuja huku tumekuja kwa yule, yani kwa mmoja mmoja, ina maana tupo masehemu, huyu fulani alikuwepo ni msanii mkubwa hapa kaenda,
Okay. Okay.
ina maana tunawekewa macho sana, na ndio maana watu wana, mimi na miezi yapata miezi miwili kwenda mitatu au mitatu hivi sijaposti kazi.
Ni kweli.
Ina maana hiyo miezi huwa inadhihirisha eti nimepotea, wakati wako watu wanafanya miezi ya kutosha, wakija kuachia kazi ndo hawajafanya kazi.
Hawajapost chochote.
Ina maana mimi kwangu naweza nikasema kwangu ni lawama na kunitaka kuonekana muda mara kwa mara, kwa sababu ndo huwa nilikuwa hivyo.
Ndio.
Nilikuwa situlia hapo kati, kwa sababu nilikuwa kama sijaimba na kundi yangu, inakuja collaborations zinakuwa ni hapa kesho, kesho kutwa, kesho kutwa, kwa sababu nilizoea kuonekana mara kwa mara.
Yes. Yes.
Laiti ningekuwa naonekana kama wenzangu nisingepelekewa comment kama hiyo, kwa sababu kuna muda mtu anaweza akaamua kunyamaza au what.
Okay.
Fighter kule aliko anaweza akawa na kipaji, anaweza kuimba, lakini studio kama nilivyokuambia, hana hela ya kuingia studio. Maybe labda studio ukiingia wanaongea Kiingereza, lugha ambayo yeye hata hawezi kujifafanua.
Ni kweli.
Ni lazima atulie, azoee jiji ili aimbe, na pale atakapokuja kwanza kuimba atakuta amepoteza ile fan base, kwa sababu lawama tayari zishaanza kulalamika, oh, umezima sijui na nini, na wale wanapoanza kulaumu ndo anaanza kupoteza ile fan base. I mean like unakuta watu wanabaki tu walawama tu. I mean like ukifanya hiki sijui hivi hivi na hivi.
Okay.
Yeah, tuelewe hii ni nchi nyingine, mtu ameanza upya, unaanza kujipanga kuanza sifuri yani.
Okay, sawa sawa. Okay, je, hiyo ngoma ambayo unaiachia this Friday ni collab au ni ngoma yako binafsi?
Ni sio yani, kuna ngoma mbili ambazo nilikuwa na plani kuachia. Kuna mimi Happy Simba na mwanangu Golden Ndunda, na kuna ya kwangu mimi binafsi ambayo ni diss track.
Okay. Okay.
Naangalia ipi kwanza hapa, niende na ipi, nianze na ipi, na ndio maana nisema Naweza nikaachia upcoming.
Okay. Kwa hiyo wanangu, okay.
Nachagua niumbe wapi, niumbe wapi, ili mradi nifanye waone nimefanya, kwa sababu hapa yani hapa nikifanya nifanye upuuzi wataona ndo zile content hazitoshi, ndo nonsense hazikosi.
Ni kweli. Ni kweli.
Yeah.
Aya wanangu, ni kweli, ni kweli.
Natumia akili.
Wanangu wa Masifa TV na MD7, basi tuwe tayari kwamba this Friday tunapata ngoma kali sana kutoka kwa Emoda Pap. Tusubirie kama itakuwa diss track. Sijui nani utakuwa umemdiss kwenye track hilo ndugu yangu.
Miwa sinaga mpango wa kumdizi special nimweke mtu nao. Mimi nachukulia kila kitu personal, ila nitadizi kwa sababu nishadiziwa vya kutosha.
Okay. Okay. Safi sana. Saba, tunashukuru sana kutuweka wazi au kutufafanulia katika hilo ambao kidogo imekuwa ni swali ngumu sana, watu wengi wakijiuliza kwa nini wasanii wakitoka hapa wameenda USA, wengi wanakuwa kidogo wamekuwa out game. Bwana, nafikiri pamoja na kuwa huko, sijui kama unafuatilia game hapa nyumbani kwa sasa.
Ninaifuatilia ni game ya nyumbani ambayo siwezi nikaacha kama kuifuatilia.
Okay. Vipi baada ya kuondoka, baada ya kufika huko, ulivyoiacha pale ambapo labda uliweza kuiachia na hapa ambapo labda imefikia kwa ambao tunavizungumza baada ya kutoka kwako Marekani. Unaitathmini vipi game ya hapa ukizingatia na mazingira ambayo wewe umeyaacha way back kipindi bado upo mpaka sasa?